Now, bro, there is another thing on board, eh? The Ol Kalou effect.
Hey, imerudi.
Hatutawahi, bro, kosa kuongelelea hii kitu. Hiyo hii kitu bado inabuya, bro. And you remember last time, as I told you, the key allies in Ruto's government are now blaming Deputy President Kithure Kindiki for underperforming, and they want him out come 2027. See, I told you. And you have been seeing it over the weekend.
You told me. You told me.
Even Duale said, let me not echo the words of Duale because they are a little bit harsh and I don't want to appear like whatever. But the thing is, Kithure Kindiki might go home. And this is hii ni pressure kutoka ndani, bro. Ruto might have loved to be with Kindiki, but the pressure from inside, bro, ni mwecheche.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.
Kindiki naye anasema aje? Hatuwezi jenga nyumba. Sijaiona Kindiki akijitetea for the first time. Enyewe power ni tamu.
Kwani
Kindiki anasema aje? Tunajua akina Oparanya wamekuja, lakini tumekuwa wengi, lakini sisi hatutoki, hatuwezi waachia. I've never seen Kindiki that serious, bro, with that voice of his. Eh? Why? Anasema, bro, hatuwezi jenga nyumba, tuweke TV, tuweke viti, tuweke nini. Bro, is history going to repeat itself? Because that's the same thing Gachagua was saying. Oh, tuko na share nini nini. That time Kindiki was I think Rigathi Gachagua is now laughing right now.
Flower.
Who laughs last laughs best. What do you think about that?
Akali. I also saw somewhere like Alfred Mutua is going to vie for Senate.
Alimalizanga term yake ya ugavana.
Ai, yule jamaa alishamalizaga mpaka si ndio hapa kwa nani?
Ule rais alifinya akasema amefinywa.
Si ndio hapa Machakos?
Oh, sasa nataka useneta wapi?
Machakos come 2027.
Okay. Aha.
Zandani has it that ameona president is done.
Hizo ndio stori zake.
Uda haiwezi.
Huko kwao ni kama haitaweza. But
No.
ulisikia Ruto akisema atawasambaratisha. Do you know if these people decide to, they might find wisdom on how they are going to communicate or relate with Kalonzo Musyoka, because Kalonzo Musyoka can divert those votes. Ruto can tell wamekufukuza kuja. Nani atakataa? Does he has anything to lose, bro?
This is why we are saying, and we've been saying, President William Samoei Ruto is the master right now of politics.
Yes.
And that guy has all his cards to play and he knows how he's going to play.
Buda Mkamba akitoka, do you think we cannot overlook the Kamba vote? Do you know that?
Makueni iko na how many people?
Do you know Kamba vote was Baba's vote?
Makueni iko na how many registered voters?
I don't know, bro.
Think over 800.
There are many. They have a very significant figure, bro.
Yes. No, si ati Ukambani sio watu.
Hey, we.
Ukambani ina watu.
Bwana, watu ni wengi.
Ukambani ina watu.
Na wakijaribu tu. That's what I'm saying. Riggy G and his allies lazima waangalie karata yao vizuri, because hata kama ni wewe ni Kalonzo, tuseme wewe ni Kalonzo, na politics is a game of betrayal and interest, si ndio?
Lazima waangalie karata yao.
Uambiwe ufukuzwe, bro.
Tumia mtu mwingine bana. Mimi usinitumie Kalonzo, tumia mtu mwingine.
Okay.
Alafu I'll speak on behalf of that person. Alano.
Tumia Alano. Alano is a man of God. Nimesema hii podcast sasa siyataki watu wa Mungu tena. Niliwacha imeisha. Sikiza, bro. Kalonzo akiwa mtu mwingine. Wacha kumake this thing very difficult. Okay, kama ni mimi Kalonzo.
Alafu mimi ndio nitajibu hiyo swali.
Sawa. Sema agree.
Ah, wewe, mchezo.
Agree ni boy wangu, hata hawezi kasirika nikimtumia.
Ehe.
Si ni example. Sema agree, eh? Ni Kalonzo. Na afukuzwe katika United Opposition, of which nilikwambia hiyo unity hiyo wakicheza tena ambayo waitoe watashangaa, they will not believe. Ufukuzwe, bro, you have nowhere to go and nini nini. Rais atoke huko akiseme, ndugu yangu, Wamekufukuza, kuja, mbona usikaribie nyumbani?
Mbona agree asikaribie?
Mbona agree asikaribie nyumbani, bro?
If anything Akali, narudia. Hawa watu wa United Opposition wafuate Sifuna. If Sifuna go alone, president goes alone, somebody goes alone in the United Opposition,
Yes.
and by bad luck Kalonzo pulls out and come to the president's side, the result will be seen very early in the morning.
They'll be forced to go back to their drawing board. Now, do you think even the Kambas will also feel like wameumizwa?
Yes.
Because that is the only figure sahi mwenye they rally behind him.
Na risasi ni moja.
Na risasi ni moja. Kambas are saying pia sisi mtu wetu lazima ingie. Lakini sasa bro, pia hatuwezi force issues bro. Hata nyinyi mnaona Kalonzo hawezi. You know there sometimes back kwenye mimi hunyoa nywele, kuna watu huko Wakamba.
Kalonzo hawezi.
I told them that thing, wakanikasirikia bro. Lakini hata wao wenyewe wanaona jamaa wao hajitumi bro.
Si waoneshe formula. Waoneshe formula.
Bana, hakuna mtu anaweza. Si wewe ndio unaniambianga every man for himself, God for us all.
One.
Watu kukusaidia ni hiari yako.
One, one, one. William Samoei Ruto is going to be the next president.
He's going to maintain.
To maintain.
Because he's already the president.
After him, it will be Sifuna.
You never know. Things might even change also.
Exactly. Where is Kalonzo going to get through?
I don't know. Me, I don't know.
So wanakasirikia nini?
Me, I don't know who is going to be the next president.
Mi najua wa 2027.
I don't know. I don't know.
Na wa 20, na wa 2032 I can see.
Mimi sitaki kusema, I don't want to speak of anything. I don't know. Politics is funny, bro. Sifuna might even start working with Ruto.
Back to Olkalou.
You never know. We still have time.
Zile
Sikudanganyi. Watu una Sifuna is in the cabinet of the president. Na huwezi jua.
ile crowd yote akihama nayo, president does not need to campaign.
Ni ukweli. Have you not seen vitu zikichange at the last minute?
Vindu vichenjanga.
Vitu vichenjanga bwa.
Kwani huyu Kalonzo alifanyaje Raila na ODM
That was the discussion hapo NTV juzi nikitoka.
versus PNU?
Alafu
Wamekuwa mpaka dakika ya mwisho.
no wonder he's not blessed.
Anasema mimi naenda na ODM Kenya, machungwa moja na nusu.
Atashangaa. Kalonzo angekuwa aggressive kitambo. Unajua Kalonzo angekuwa kama Babu hizo enzi. Mpaka saa hii maintain hiyo kitu. Walai angechukua hiyo kitu bro.
Babu, kitu ina force Babu kukuwa aggressive ni kwamba Babu made himself.
No one made Babu, by the way.
Kalonzo alivutwa cha nguvu na wakina Raila out of the government.
Bana, hii mambo ya kubeba watu ni mbaya sana. Wacha watu wajibebe.
Akae nje. You get it?
Let people find themselves.
Now back to my person. Kindiki, the deputy.
Yes.
Alifail wapi? That is what people are not saying. How did he fail?
Kindiki may not have failed. Unaget? Hata me I don't see where Kindiki failed, eh? Because hiyo si kwa kura ya Kindiki na national politics.
Exactly.
No.
Yes.
What these people, what me I'm seeing here, watu wanajaribu kupush hii narrative ati mlima imeondoka, so they do not want to have any share in the government. Me, I think that is the reason, bro, which is a bad reason.
Mlima imeondoka aje na kwa Kindiki Mbeere North wali retain their seat.
What I'm trying to say ni watu washaangalia, because let us be honest, Sai Kindiki there is less he can do. Hawezi leta the larger Mount Kenya region yote kwa UDA.
He did not even bring it last time.
Washaenda. He did not even bring it. That's why Ruto took Gachagua.
Yes.
Juu ya hizo numbers. Hakumchukua ati juu is a good politician he wants to work with.
Exactly.
Si alisema hivyo mwenyewe.
Yeah, ni numbers.
So I think hao watu wana feel ndo wa get a share of the mountain this time round, because they cannot the whole of it the way they got. Eh? They need a vibrant. There are people who feel like Kindiki is not that vibrant. But I don't know why the ODM is now pushing for Ambetsa Oparanya to deputize the president.
So who is vibrant?
Should Oparanya, do you think Oparanya can divert Sifuna's votes now to the government?
Hapo kuna hesabu inapigwa mbaya.
He will divide.
Hawezi, bro. But you never know. Do you know, can I tell you something?
Oparanya will divide the votes.
Do you know what watu wa Bungoma, bro? Na watu wa nini, they are two different people.
Oparanya will divide the vote.
It's very easy, it is very easy to divide Luhya vote.
Yes.
Sikudanganyi. In fact, Luhyas have never voted as a bloc.
Exactly. That is true.
Unajua kidivide hivyo ni kwisha.
Si mmekuwa mkivote Ford Kenya yenu na mnavote Amani Congress na mnavote Jubilee.
But there is only one party yenye Waluhya wengi walikuanga wanapenda ni ODM.
Exactly.
So they still love ODM to date, even my father. So now those are the people who vote. Wachana hawa vijana wako na joto moto hawa. Hot air. Let me tell you, bro, Oparanya akikuwa running mate, watu wote wa Khwisero watapigia UDA. Even our MP Aseka Miradi is in UDA. Na hiyo ndio kiti anaenda kumaintain nayo. Na watu watampigia whether akue, yani hata akienda wapi, hata simame peke yake, they will vote. So
That is what I'm saying. Bringing Oparanya as a deputy will divide votes from Western.
will you disrupt that vote? See, exactly. Kweli.
But
Hapa ni hesabu sasa, tuko ile injari ya mahesabu.
the moment we lose people from the larger mountain, we are going to lose votes from the whole mountain now, east and west.
Yeah. Hapo umeleta point.
You get it?
Orere point.
So this thing, hii rais anafaa niite tukae na yeye. Hii kitu ni ngumu bro.
Hii kitu ni ngumu, bro.
Hii inataka ile kitabu ya nini ya graph. Ndio tufanye hii hesabu hapo ndani.
And you remember what I told you, vitu zinakuja zika nini, what we discussed the other time.
Yes.
The opposition is breaking, bro. It's breaking. I saw it and we can see it. Bana 2027 hao watu watakuwa united. I kid you not.
Hawawezi. Hawawezi.
Tamaa, greed.
Hawawezi.
Na kitu enda kutofautisha watu ni hiyo greed hiyo. Because there are people who want to get to the nini, lakini wanajua hata wao wenyewe they will not be voted.
Siwezi.
Mtu kama sasa nikwambie bro, Eugene Wamalwa sure. Peter Salasya anasema yeye mtu ana suppose asimame president nini, opposition wachague Eugene Wamalwa. Sasa opposition watachaguaje Eugene Wamalwa, bro, to be honest?
Hiyo president nimekuwa nikisema watu hawezi patia president headache. Number one, if you front Kalonzo Musyoka. Number two, Eugene Wamalwa. Hao ni watu hawezi patia president sleepless night hata dakika moja.
Haonyeshi hata hiyo.
Matiang'i will not give him headache anymore.
Matiang'i hata nasikia ameanza kulose relevant tena Kisii kwao.
He's losing.
He cannot maintain the narrative.
He's not a politician. Bro, Ruto hajatoka ofisi.
Exactly.
Ruto hajatoka ofisi akavaa kofia yake ya flag na half jacket na zile trouser zake fitting ati sasa mimi na campaign. Hajafanya. You get it?
Bado na warm up.
Huyu jamaa hajaanza campaign hata kidogo.
Bado angalia hawa mafala atawashikia wao.
Bado anaangalia huku kunaendaje. Nipatieni statistics za hii rally ya Kitale na ya Bungoma. Kumekwaje? What was the majority here? Was it adults? Was it youths? Was it children? Jamaa anapanga team. Jamaa anapanga formation yake ya kucheza ball yake. Wacha wakati huo jamaa ata hit the road. Ndio tutaonaga, ai, kwani ile crowd ya Sifuna haikuwa kubwa? Kumbuka, the Luo Nyanza is now a swing vote. Because we have people who agree to the broad base and people who don't agree to the broad base. We have our people ambaye ni millennial na Gen Z ambaye wanasema one term. Na tuko na watu ambaye wanasema two term. President has to consolidate this Luo Nyanza to be his vote as Raila's vote. When he does this, because Kisii is going to get, Western is going to get, Western is going to get with or without Oparanya.
With Oparanya, he's going to lose votes from mountain, but he's going to get votes from Western region. How many votes are coming from the whole mountain, east and west? It's around 5 million. How many votes are coming from a Western region? 2 point something.
2.8 or something.
If we divide west and east mountain, it's coming to around there. So it is upon him to play around his cards.
I think president does not need a whole mountain, sindio?
Yes.
He just need a half of it or an eighth of it.
A fraction. A fraction.
Not an eighth, a fraction of it.
Yes.
Sindio?
Yes.
And then hii kitu imeenda. Because huku kwingine sioni shida kubwa. Coast kuna kaje?
A cost si ni ODM.
Coast ni ODM, so wako kwa serikali.
Hiyo ni two term.
Ya, hata amewabless sana huko by the way.
Yes. Hiyo ni two term.
The only headache hapa ni hii mlima. Lakini vile naona tena kuna headache. Na hii confusion wako nayo hii.
Wako confused.
Must Ruto get a running mate from the mountain?
It's not a must.
What? Sasa that's why people are saying there is no need mtu force mountain na hata leta vote. I think that is why wale wamekasirika wanasema hii kitu iende huku kwingine potee. Because what is the need ya kupewa running mate? Now you are not bringing vote. Tumeenda mpaka tumewekea watu wenye policy za stima na watu peki.
But hapo huwezi, hapo mimi bado nakataa tu.
Bro, that was a litmus test.
Ya Kindiki?
Si ya Kindiki.
Ya nani?
Ya UDA na DCP, because right now DCP may dominate the mountain. We cannot run away from that.
That was a litmus test between the two Samuels.
No. No, bro.
Akali, you cannot.
The two Samuel were very insignificant in this thing and we discussed here with you.
Akali, you cannot.
Pale watu walikuwa wanaona nguvu ya Ruto na Gachagua. Nani ataweza?
Akali.
And that's why the government invested heavily.
Akali.
Na wakapigwa cha chobo.
Akali. Kwetu nyumbani, nyumba ya mamangu, tuko wanaume watano. Sawa. Mimi, babangu na mamangu wanasema hii tunapatia huyu, anapatia Paul. Peter amesimama, lakini mtu wa nje ndiye anasema Peter ndiye anapewa. Si hata masista zangu watasikiliza baba waseme hapana, tunafuata hapa. That is what happened in Ol Kalou.
I will leave that to the audience. Yes, man.
Step in at the place that we step in. No idea podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.